Nimeanza kuona maandiko sasa hivi.
Yanasemaje?
Wameanza kupasuana wenyewe kwa wenyewe. Mara bwana bosi kumbe katukimbia, mara tunachangishana, timu haina hela. Na mimi niwaambie wana Yanga leo pale Jamhuri saa 2 usiku, mwenyekiti wa wasemaji, nitaendesha mchango, mwenye 100 200 aje nayo.
Kwa ajili
Ndugu zetu sasa hivi wanalipana mishahara kama wacheza mchezo wa upatu. Yaani anaanza kutoka nani mwezi huu, mwezi ujao anatoka nani. Jana ulimuona Ayubu?
Bwana Lakredi uwanjani
Ukumuona Ayubu jina lake lilikuwa limetangulia, Saido akaliwahi. Kwa Ayubu amegoma mpaka apewe hela yake. Yes, mchezo wa upatu, yani pale kijumbe sasa sijui ndio ulezi.
Kwa wanalipana kama mchezo wa upatu sasa hivi.
Nani sasa bana mwezi huu atapokea fulani amegana kwa namba hii. Sasa hiyo hali sisi kama Yanga, kama klabu kubwa ambayo ina mwenyekiti wa wasemaji na mwenyekiti wa mpira wa vilabu vyote barani Afrika, hili hali inatuhuzunisha. Leo Jamhuri Stadium nitapitisha bakuli mwenyewe. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, watu wana hali mbaya sana kwa kina Adela. Njooni na michango yenu tuchangishe, tutakwenda kuwakabidhi walipe mishahara. Wameshasema wenyewe kwa vinywa vyao, watachagua wao kama wataniletea.
Unakwenda kumkabidhi nani sasa? Au aje semaji? Apokee.
Huyo kapua kazi maalum ya kutoa pole tu sasa hivi.
Ambayo ni
Yaani huyo KPI yake anapimwa kwa pole, idadi ya pole zilizotoa kwa msimu ndio anazitoa hizo.
kwa ndo kazi ya Ahmed Ally sasa hivi.
Yaani ukimpa tu hela sasa hizi kapita nazo. Huyo hutaki kabisa kumhusisha na hela. Kazi yake ya msingi sasa hivi ni pole, pole, poleni. Ukimpa hela akapita nazo.
Jamani.
Yule asiitwe. Tutaendesha mchango wana Yanga, nawaomba mwenye 100, mwenye 200, njoo nazo Jamhuri. Hali ni mbaya sana wakina Adela, tuwachangishe shilingi shilingi tulizokuwa nazo hizi, tuwape mchango wetu, wahakikishe bwana Ayubu. Maana Ayubu najua amefuturishwa tende mwezi mzima wa Ramadhani.
Acha bana.
Futari tende, daku tende, wanamwambia wewe funga kwa imani kama mtume. Si unamuona Mwarabu? Wanamwambia funga kwa imani kama mtume, wanamlisha futari tende, daku tende. Ayubu mpaka siku 10 imefika tena kaona hapana. Jina langu vipi, kachukua Saido akasema hapana. Siji huko Kigoma.
Kwa Saido kashapokea.
Kashapokea. Umeelewa? Saido kashapokea mwezi huu, mwezi wa 4 huu. Tarehe ngapi ile 10? Saido kapokea tarehe 2 hapa. Taarifa tunazo.
Kwa kila mwezi wanapokea wachezaji wangapi?
Mmoja mmoja, hela yenyewe hamna shehe.
Jamani.
Wanachangishana, wamesema wenyewe kwamba sasa hivi tunachangishana, bosi hayupo. Kwa hiyo sisi kama timu kubwa nataka tuongeze sisi. Maana hajatoa lipa namba. Hajatupa namba ya simu ya kutuma. Kwa hiyo tutachangishana wenyewe Jamhuri leo, mwenye 100 200 wana Yanga mje nazo tuwapelekee hawa watu. Tukifanya masihara tarehe 20 wanaweza wasije hawa.
Kama asiingize timu uwanjani.
Unajua kuna kanuni kwenye ligi pale inasema usipoleta timu, aliyeleta anapewa pointi 3 na magoli mawili matatu. Matatu. Sasa wanaweza wakatumia kanuni hiyo wakakimbia, wakataka tupate pointi 3 sisi na magoli sisi matatu hayatutoshi. Kwa hiyo tuwachangie hawa watu mwezi huu, mwisho wa mwezi huu angalau watoke majina matatu. Angalau Kapombe apate kidogo, angalau Inonga yeye hajakuja huko apewe naye kidonga ila kidogo.
Awepo uwanjani Kapombe.
Chama unajua ana majina matatu. Alipita nayo yote.
Aba?
Ndio kati ya maskini wenzake. Aliandika majina matatu. Kapita Januari, Februari, March yote kapita nayo.
Jamani.
Saido karuka na hii hapa ya Aprili. Sasa tuwachangishe ili tuhakikishe hawa watu wanakuja tarehe 20. Tusipochanga hawa hawatakuja. Wanatumia kanuni Yanga tupewe point 3 na magoli matatu, kitu ambacho hatukitaki sisi. Sisi kuna jambo nataka tulifanye ambalo litaturidhisha sisi tarehe 20.
Unaamini kwamba kwa zile tano mtakwenda kuwaongeza zaidi ya zile, kwa sababu tukizungumza na
Nimesema kuna jambo. Tarehe 20 kuna mambo makubwa mawili, je, nielewe.
moja.
Kwanza ni fursa ya watani kuja kuwazomea wachezaji wao, namba 1. Kwa sababu sisi tutawakaribisha, tutawaweka sehemu sahihi, waache kuzomea mabati, waje kuwazomea live wakiwa wanaona. Namba
Lakini sio fair.
mbili, sisi kama Yanga sasa, namba 2, tunataka mtani alete timu tarehe 20. Hizi dhiki walizoanza nazo sasa hivi hapa, shida, tabu, manyanyaso ambayo wanayazungumza tuyawahi. Shida si hela, tutawachangia sisi leo Jamhuri 100 200, hatutaki mchango wa buku. 100 200, 100 200, tuhakikishe wanatoa majina matatu.
Sasa itafika kweli hiyo?
Itafika wewe Yanga wana hela nyingi sana. Jamhuri inaingia tu 10,000 na ngapi, inaingia 20,000 pale. Tuchangishana piga 200 maana watu 20,000. Hajalipa watu watatu hapa.
Jamani, mshahara kwani unajua?
Umelipa ili walete timu tarehe 20. Wakileta timu sasa ndo wale ndugu wa marehemu watakaokuja kwa Mkapa. Wao watakuwa wanachagua. Baada ya sisi kufanya shughuli yetu, watazika pale pale au watasafirisha mwili wao.
Sawa. Ali Pacome Yao pamoja na Aucho wanaendeleaje? Zawadi Mauya.
Wanaendelea vizuri, wanaendelea vizuri kabisa, na uzuri wana Yanga sasa hivi wameshatoa hofu kabisa. Yaani wanajua mechi yetu sisi dhidi ya timu yoyote barani Afrika, akianza yoyote mauaji yanafanyika kama kawaida. Hani hakuna hofu tena. Kwa hiyo hata hiyo mechi tarehe 20 na tukaamua sisi kama Yanga, Hamis Naanguka akacheza namba 6, tukaamua sisi kama Yanga, Shehani Ibrahimu akacheza wing namba 11, tukaamua Dennis Nkane akawa goalkeeper. Na tukaamua sisi kama Yanga akawa goalkeeper Nkane.
Nkana ya goalkeeper.
Tuna wachezaji wanaosheheni ubora kwenye kila position. Wote wana uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Kwa kiujumla morali na ari ya wachezaji ikoje?
Morali ipo juu kweli kweli. Nataka tushinde leo, tuje tumbabue Singida, alafu twende tumtafute mnyama tarehe 20. Yaani hiyo ndio malengo ambayo tuko nayo. Wala hatuna kificho. Tunataka tumpige Dodoma leo, tukambabue Singida inshallah, alafu tarehe 20 twende Benjamin Mkapa.
Lakini kuna tahadhari ambayo mnaingia nayo ama mnakwenda mkiamini kwamba mnakwenda kushinda mchezo? Maana Dodoma nao wamejipanga, wako na Francis Baraza kule.
Dodoma timu nzuri. Dodoma miaka hii mitatu hapa, hata tukiwafunga tuwafungi, mechi inakuwa ngumu, mechi inakuwa dume. Ila sisi kilichoongezeka ni mkurugenzi mwenye kipara. Yaani ugomvi ulioongezeka hapa ni yule mkurugenzi mwenye kipara ndio kawachochea ile.
Wapigeni kwenye mshono ndo hamjapenda ile hiyo mshono.
Ndio hatujafurahishwa sisi kama Yanga. Kwa hiyo nimetoka nyumbani mwenyekiti nikasema nije nishuhudie mkurugenzi haya aliyoyasema anaweza kweli kuyafanya au ndio msingi maneno tu. Unajua wakurugenzi nao sometimes akishakaa ofisini, akishahesabu mabasi ambayo si ushuru wa hapa ushuru wa pale, anaona kila kitu kinawezekana. Kwa lazima apatikane watu wa kumkumbusha. Kwa mkurugenzi bwana, wewe jukumu lako ni kuhesabu mapato tu hao ya halmashauri, sio mabasi mangapi amelipa, sio kuna vyoo vingapi vya wazi watu kutumia. Haya masuala ya football usiingilie. Nataka tukampe ujumbe wetu leo mkurugenzi.
Yuko Dodoma hapa.
Tutaonana naye leo. Unajua wakati anazungumza alijua haitafika leo. Imefika na mwezi umeandama. Yaani tuko vizuri leo. Tunaye leo mkurugenzi. Vipi ndugu yangu?
Shangwe kama shangwe.
Uko vizuri? Bana mmulike yule.
Chicharito eh?
Yule ni
Chicharito unasemaje?
logistic, ni logistic officer wa.
Nifanyaje? Eh? Sijamaliza wale. Chicharito, nije nikusalimie. Ngoja nimsalimie Chicharito. Ngoja nimsalimie Chicharito. Tajiri kabisa, mambo.
Kwa mambo.
Uko njema? Mbona sasa sauti hapa umeshusha kati kule uko unaongea sauti kubwa?
Sasa naongea naye kule, naongea na Ally Kamwe. Kuna tofauti ya kuongea na Mashujaa na Dodoma.
Kuna tofauti?
Ya kati ya kuongea na Mashujaa na kuongea na Dodoma.
Sasa Mashujaa ameingiaje hapa?
Ah, okay, nisahau jina lako nani hivi? Jenny.
Jini kafari.
Msalimia Ahmed.
Ahmed Ally.
Sponsor wako.
Hujaonana naye?
Sio naye.
Kwa sponsor yangu mimi Ahmed Ally.
Salimia.
Imeanza lini?
Nimekupa.
Chicharito mbona?
Nimekupa.
Umenipa? Ah, awe sponsor yangu eh. Tunaendana? Basi sawa sana.
Med Ali Motors.
Eh?
Med Ali Motors.
Ahmed Ally?
Motors.
Mo? Ah, Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari.
Med Ali Motors. Ufanye wewe agent wao.
Umefuata hali hapa.
Tunaona hali mambo yake.
Hali yuko njema. Sasa sikiliza Chicharito. Leo kwa Dodoma Jiji mnachomoka.
Kesho Twaha Kiduku anapigana.
Eh?
Kesho Twaha Kiduku anapigana.
Kesho Twaha Kiduku anapigana. Ukimaanisha sasa mimi nazungumzia la leo hapa. Dodoma Jiji na wananchi Yanga na nini, wananchi tayari mpo hapa.
Kumbe leo kuna mechi.
Kuna taarifa?
Ah, mimi najua tunakuja kwenye starehe tu hapa, sijui Dodoma kwenye.
Na nini pia?
Alafu kesho jana ndio kuna mechi. Mimi najua kesho kuna pambano la Twaha Kiduku.
Chicharito. Nikutakie siku njema, Idi Mubarak. Chicharito huyo. Mwananchi. Ale, tumalizane bwana, yule anaenda anasema kwamba utakuja.
Ah, poa poa. Nyie mmemfuata nini kwani hapa? Mmefuata mimi?
Wanafuata wewe.
Tume.
Kwa hiyo hali leo nasema kwamba pale uwanja wa Jamhuri sikukuu inahamia pale.
Yes, tuna party pale ya Eid. Tunakwenda kuifanya pale wananchi usiku. Muhimu watu wasisahau zile 200 na 100 100. Wewe usisitize Jeni. Wananchi waje na zile 200 tutapitisha mchango pale. Kunusuru.
Sasa mimi nikutakia kila la heri, mchezo mwema siku ya leo, lakini pia Idi njema.
Asante sana. Mechi ikiisha, eh?
Aya, nipe ya kwangu. Ya kwangu Idi.
Nini unataka?
Hela.
Ah, wewe alikwambia Eid ni hela na Eid ni dua.
Mimi ndo nimetaka hela.
Eid ni dua Jeni. Mwenyezi Mungu akujalie uwe na maisha marefu, upate mume mwenye akili kama mimi.
Amin. Eh?
Yes, ukazae watoto ambao watakuwa na manufaa kwako, watakuwa na manufaa kwa jamii, watakuwa watoto wema, watakuwa watoto ambao hawaropokiropoki hovyo, watakuwa watoto ambao hawanyoi hovyo vipara kama yule.
Kama wewe. Amin. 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 Amin.
Sawa, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Shabani Kamwe tayari ameshatua hapa uwanja wa ndege wa Dodoma, na hii ni kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB leo majira ya saa 2 usiku dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi, Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.